Wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA imezitaka kampuni za biashara nchini kuweka wazi waendeshaji wa kampuni hasa wamiliki halisi ili waweze kutambulika na kuwajibika kwa lengo la kutekeleza sheria za nchi ikiwemo ulipaji kodi kwa wakati. Sharifa Suleimani ana taarifa zaidi.
Sheria ya makampuni sura namba 212 ilifanyiwa marekebisho bungeni mwezi Mei mwaka huu, zikieleza ni wajibu kwa kampuni kueleza wazi kile wakifanyacho kupitia wamiliki wao, baada ya kubainika kampuni nyingi kutoweka wazi wamiliki manufaa na kufanya kazi kinyume cha sheria. Kaimu mkurugenzi wa idara ya makampuni na majina ya biashara Mered Rweyemamu anabainisha namna kanuni hizo zitakavyosaidia kuendesha biashara nchini kupitia warsha ya uhamasishaji wa kanuni kwa mawakili pamoja na watendaji wa makampuni waliopo jijini Mwanza.
Kwamba kuna baadhi ya wanahisa ambao wanaonekana pale sio wamiliki halisi wa makampuni. Unakuta mtu amesajiliwa anaitwa A, lakini yeye si aliyetoa mtaji wala yeye si anayefanya maamuzi. Kwa hiyo katika hilo unakuta nyuma yake kuna mtu mwingine ambaye anatumia hela zake, hataki aonekane, anatumia mtu mwingine ili kujificha yeye na kuficha vyanzo vyake vya fedha.
Baadhi ya washirika wa warsha hiyo wakieleza umuhimu wa kutambulika kwa wamiliki hao.
Lengo ni kwamba makampuni yasitumike kama vichaka vya ukwepaji kodi, utakatishaji fedha, rushwa, na izingatiwe pia kwamba sisi mawakili tuna jukumu la moja kwa moja kusimamia sheria za nchi kwa kuwashauri wateja wetu kama sheria zinavyotaka.
Kazi yetu tunataka tu kujua kwamba watu walioko kwenye kampuni ni muhusika au amini ni financer au sio financer. Na kama sio financer, tunakuwa tunajua kwamba financer ni nani. Na tukishapata zile information lazima tuzipeleke sehemu ambazo zinatakiwa.
Mkuu wa wilaya ya Nyamagana Amina Makilagi akiwa katika warsha hiyo anawataka mawakili na wadau wa makampuni kufuata sheria za nchi
Ambazo taarifa zao ni muhimu kwa sababu za kikodi pamoja na kudhibiti utakatishaji wa fedha haramu, rushwa, ufadhili na ubadhirifu na vitendo vyote vya ufisadi pamoja na fedha ambazo ziliweza kuingia kwa ajili ya vitendo vya uhalifu na hasa kwa vitendo vya ugaidi.
Zaidi ya makampuni 30,000 yamesajili wamiliki manufaa huku takriban kampuni 40,000 zikiendelea na mchakato huo, zoezi linalotaraji kuhitimishwa Juni 30 mwaka huu. Sharifa Suleiman, Star TV, Mwanza.